Halo, hamjamboni tena, karibuni katika darasa langu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi kama mnavyonielewa. Tena nataka niwakaribisheni tena katika darasa langu la leo kama kawaida, nawapenda na tuzidi kupendana. So kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kunipatia marafiki kama nyinyi kukuja katika chaneli yangu, hata kama uliingia tu dakika moja na ukatoka, pia nataka nikupatie asante. Na pia nawashukuru wale ambao wamesubscribe, pia mbarikiwe na wapenda sana, na karibuni katika darasa langu. Na before I go further, nataka niseme hili darasa nilisema ni la watu wazima above kuanzia 18 age kwenda mbele, lakini under 18 tafadhalini mtakaa kando chini kwanza kiasi, kwa sababu nyinyi hamja koma. Nataka leo niseme ni jinsi gani mwanamke ama bibi mpenzi anaweza kufanya nini ku massage umboo wa bwanake, especially wale ambao wanaume wako na udhoofu wa siri zao za sehemu zao za siri. Kuna wanaume wengine huwa inalegeanga haraka kwa sababu haina nguvu. Yes, ina happen. Na unaona wanawake wengi wana complain, mabibi wengi ucomplain kwamba bwanangu hafanyi kazi. Si ati hafanyi kazi za kule za kuingiza pesa, ni hafanyi kazi kitandani. Mimi nilisema ni mambo ya kitandani tu ndio naongelelea, ama mambo ya ndoa peke yake, nikijaribu kuwafafanua ama kuamua kuenua watu wengine akili ambao hawezi kujua ni sababu gani pengine bwanake ama mpenzi wake amedhoofika. Ona, mwanamume kwanza anatakikana akule vitu vya, kuna vitu fulani anatakikana akule ili kujiongeza nguvu katika uume wake, ili asimpeleke bibi yake kama, yani asimpeleke bibi yake kwa dakika moja ama mbili na yeye ametosheka, lakini bibi hajafanya nini, hajaridhika. Hiyo ni makosa, kwa sababu most of the wanawake, kama hujamridhisha, hujamfikisha kileleni, hujamfikisha mahali ambao yeye pia amefurahia, japo wewe umefurahi ama umefika mahali ambao wewe umejikuta uko sawa, yule bibi utamkuta saa zote atakuwa ako na mood swings. Yani akili yake saa zote inamtuma, huyu mwanamume mbona siku hizi ananifanyia hivi, huyu mwanamume mbona siku hizi hanifanyi hivi, haniridhishi sijui. Unaweza kuwa unampatia bwanako, bibi yako pesa, chakula, kila kitu, nyumba ni nzuri, lakini ikifika mahali pale ndani yule bibi anakuta hana amani, yani nafsi yake inamuishia, kwa sababu wewe jambo lako la kwanza ni kwamba unaingia alafu unachovya alafu wewe unatoka. So nataka niwafunze kina mama na ama mwanamke mwenye umeolewa na umeona bwanako ako na shida hii, shida yani bwana anadhoofika sehemu zake za siri haraka, wakati akishaingia tu, akishakugusa tu lile joto lako lile la ndani. Maanake sisi wanawake, najua nataka niwaambie wanawake huwa wako moto, mwanamke huwa yuko moto kule ndani. So yule bwana akiingia tu chui, alafu anajikuta yeye kwanza, wengine huwa wakisha kuingia tu dakika moja ashamwaga. Ni kwa sababu gani? Mwili wake, nguvu zake ziko chini. Sasa kwa vile mwanamke wewe hujui, nataka nikwambie njia leo ambao utaweza kumsaidia yule bwana. Na hii ni kwa wale ambao pengine nasema sehemu zao za siri zinadhoofika haraka, yani zinajiachilia haraka, hazina nguvu hata kwenda kwa raundi ya pili. Lakini kwa yule mwanaume ambaye yuko ngangari, yuko sawa kabisa na action zake kitandani, huyo mwanamke unatekana ummasaji tu once per month. Once per month nasema, usimharibu. Lakini kama wewe ni bwanako, unajua bwanako hawezani, usitoe siri zake nje. Ni wewe kama mwanamke umtengeze yule bwana ili aweze kukuridhisha wewe mwenyewe. So hii ndio ni kitu ambayo nimetumia, nataka kutumia leo. Hii ni kama umbo, ndio ni umbo, lakini zile za watu wananunuanga. Na Pia iko na mambo yake mengi tofauti. Hii wanawake wengi pia wale ambao hawapendi, hiyo ni mambo mengine nitakuja kuongea ni topic gani, but huwa ina function. So ukiona inazunguka, umenielewa? Inazunguka kabisa, yani as in ukiona hii kuna light, so hiyo kuna speed na kuna ya polepole, hiyo ni ya haraka haraka zaidi, na kuna ya hii ni ile ya dr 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 hivyo. Okay, so tusiende hapo. Mimi nilikuwa nataka niwafundishe wamama ama msichana mwenye unakuta bwanako hafunction vizuri. Uona, hafunction vizuri ni kwa sababu umbo wake yani hauna nguvu, hauna nguvu. So nataka niwafundishe jinsi gani unaweza kumasaji umbo wa bwanako. Okay, so that at least inaweza kukua iko strong, iko stand wakati akikuingia hakuna ile nafasi ya kwamba hata wewe unalalamika. Sasa tuingie katika darasa letu. Nataka kwa hiki tuseme ni kama ni kichwa cha mwanaume, cha umbo wa mwanaume, okay? Alafu hapo huwa pana kashimo. Sasa wewe kama mwanamke, na huku kando huwa kuna hizi mishipa hizi. Tafadhali usiende kushika zile mishipa kwa nguvu, manake unaweza kumaliza nguvu zaidi. Okay? So kitu ambacho unaweza kutumia ni kwa wale ambao pia wanaweza wana kinyaa, yani hawaezi, na katika hii hali pia hawaezi kunyonya. Hii ni dick. Lakini kuna wamama wasichana huwa wana kinyaa, yani roho ya kuchafuka haraka. So nitaka niwatumie honey. Hii ni asali, though nimetumia tumia, lakini nilikuwa nataka tuonyeshe tu example. Hii ni asali, okay? So wewe mwanamke ukijijua huwezi kunyonya umbo wa mwanamke, wa mwanamume wako, mama mpenzi wako, na yeye anapenda. Manake usione bwanako anatoka hapa akienda nje anafuata nini. Kuna vitu fulani huwa yuafuata kule. Manake wewe umezoea kifo cha mende, yani unalala tu kwa mgongo na stories zinaisha kishengi yule bwana na no. Kuna vitu zingine ambao bibi yako, bibi pia nao atakana ufanye, okay? Ili kumridhisha yule bwana. Jaribu kumshika bwana wewe mwenyewe, muweke ndani. Ona, na sitaki kusema ati ma single mothers wameolewa na waliachwa kwa sababu hawakujua jinsi ya kumfurahisha bwanake, bwana zao. No, kuna vitu vingine pia apart from the chumbani, kuna vitu vingine pia huwa vinaudhingi mtu mpaka ule bibi akajikuta bwana ndiyo yuaniridhisha kitandani, lakini kuna jambo fulani hanifanyii mimi, nimeamua nimefanya nini, niondoke. Hiyo si makosa yenu, poleni, si makosa yenu. Sasa nataka kuongea wenye ambao wako kwenye ndoa na hata kwenye uko kwenye relationship pia. This is the reason why niko hapa. So ukijua wewe roho yako iko na kinyaa, yani roho ya kuchafuka, na huwezi aidha kunyonya umbo wa mwanamme ama mpenzi wako. Sasa unaona pengine anakuambia, huo kuna zile dalili zao zenyewe wanazitumia na anakuambia kuregesha kichwa pale chini. Sasa kama wewe uelewi, unajikuta sasa kwani huyu alipeleka wapi tena kichwa, anakipeleka wapi kichwa changu? Ona. So hiyo ni romantic way, hataki kukuambia but ana kuregesha kile kichwa chako at least pale ile maskani, ili ujaribu kwenda kufanya nini? Kuramba ile kitu, alafu unamshikashika pia naye huwa ako na zile feelings. Maana yake tayari yeye ashashuka kule chini, ashakunyonya. Maana yake kuna wanaume wengine hupenda kunyonya kule chini kabla haja kulala. That is the fact. Na mwenye ambao wewe hujui hizo siri, basi wewe hiyo ndo ni siri ya wanaume na pia mwanamke. Mkifunga mlango wako wewe na bwanako, ni wewe na bwanako, ni wewe na mpenzi wako, hakuna jirani anakuja, hakuna jirani anatoka. Sasa ni wewe, siri zenu zote mnazifanyia pale. Okay. So kitu changu nilikuwa nataka nifanye nini, niseme nini, nitaweka towel hapa at least nisiweze kujimwagia kwa nguo. So hii ni asali, tutaanzia na hapa juu. Kama wewe ni mpenzi na hii hali, ukifika hapa mahali kama hapa, tafadhali huyu baba huyu anamwaganga hapa. Hii ni zile nyakati za yeye atamwaga, yani atamwaga, atakujua tu, sperms zitatoka tu zenyewe kulingana na venye wewe mwenyewe unashughulikia pale kabla haja kuingia. So it needs for you yourself ufanye nini, ukuwe umejishajitayarisha, umeshaoga, Yani ile ni ile hali ya kwamba mmejitayarishana romantic way. In a romantic way nasema, yani hali ya mapenzi, hali ya kupendana, hali ya yani kuingiliana nafsi zenu nyinyi wawili. Ndio ni pale pale mahali wewe nenda ukaoge, jitayarishe, bwanako aoge, ajifunge taweli yako, akifika pale fungua taweli. Wewe nawe umevaa ka night dress kako kako transparent vizuri, at least anakuona ile infection inamvutia. Ama unajifunga kwa sisi watu wa Mombasa, wanawake wa Mombasa huwa tunajifunga kanga ama leso ama kitenge ambacho kiko transparent, ili wewe mwenyewe ukijigeuza at least bwana anaona kitako. Ukijigeuza huku mwingine bwana anaona kifua. Unaona ile unamvuta, unamweka karibu na wewe, unamweka karibu na wewe at that moment. Yule bwana nilisema ni wako, unamweka pale karibu na wewe, na sasa unashuka, unashika ile umbo wake, unaushikililia hapa chini kwanza. Make sure umeushika na vidole vyako, umeviingiza tu vizuri, alafu umeshika. Kuna wengine wako na nafasi kubwa na wengine wako na nafasi ndogo, so this is the time unamshika tu vizuri hapa, and then unaenda kwa asali yako pale kwa kile kichwa, eh? Okay, tunaona. Okay, sasa hiyo inazunguka hapo, sawa eh? Hiyo itakusaidia hata wewe mwenyewe mwenye ambao uko na kinyaa. Sasa design za kumasaji tutaanzua watu wanaanzianga hapa kwa kichwa hapa, kwa hii sensitive side. Utazungusha tu pole pole, uzungushe pole pole, uzungushe pole pole, uzungushe pole pole mpaka utaona vile vimikojo kidogo kidogo vinatokea. Okay, sasa wewe unaendelea tu na shughuli zako, at the same time yeye pia yukushikashika. Okay, sasa unashuka hivyo, una massage, usitumie nguvu sana, usimuumize. Una massage, yani ile massage ya utamu ule, alafu unashika hiki kidole chingine sasa, huu mkono mwingine huu pia unaingiza vizuri mikono yako vizuri, unapandisha juu, unashukisha chini, unapandisha juu, unashukisha chini. Ona hivyo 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 tu. At that time, wakati sasa akikwambia, akikuregesha pale sasa mmeshamaliza na kumassage, sasa mnataka kuingiliana, but kabla hakuingie, hiyo ni kitu ambacho nakwambia, kabla hakuingie huwa wanakusukumia pale chini, kichwa chako wanakiregesha pale chini, ili wewe kazi yako ni kufanya nini? Unamnyonya kwanza, and then ndio apate ile nafasi nyingine ya kukuingia. Lakini hapo huwa ni mara ya kwanza, una massage vizuri, unazungusha mkono wako vizuri, una massage. Unaona, unapandisha mkono juu, unashukisha tena, unapandisha tena mkono juu, unashukisha tena, mpaka wewe mwenyewe unasikia huyu bwana anaanza kutoa sauti zingine zile, yani ni za kama anaumia, kama anasikia utamu. Hizo ni hisia za mapenzi yake tayari pale. Sasa unaweza pia kumasaji na ulimi, unashukisha ulimi wako chini mpaka juu, uona, alafu unazungusha ulimi hapa. That is ni pole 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 pole, take your time mama, chukua wakati wako mzuri, mdekeze yule mwanamume pale, umdekeze vizuri. Huyo mwanamume kukuacha itakuwa ni ngumu, sawa? So tunaendelea, una massage vizuri, unazungusha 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 na hiki kidole, kwa sababu yeye akikuingia na kidole anaingianga hiki. Wewe mwanamke chako ni hiki kidole cha hapa kwanza, unazungusha tu hapa juu vizuri vizuri, hapa unabembeleza hapa chini, usipasugue sana, kwa sababu pia kuna vimishipa vyake hapo sensitive. Okay, so ukizungusha hapo, ukimaliza unashukisha mkono tena chini juu chini juu chini juu. Hapo umeweka asali. Ndio ukishamaliza hapo, wakati pengine anataka sasa umnyonye, itakuwa hauna ile roho chafu, yani roho ya kutapika, kwa sababu kuna utamu wa sukari hapa. Hapa kuna utamu wa asali. Sasa wewe utakuwa ufikirii kwamba kuna kijaa chengine ama pengine kuna sperms zitamwagika ama nini na nini. Hapo ni ile wakati ya yeye mwenyewe ani amejisikia sasa yuataka kukuingia, mshamalizana shughuli za Lakini hakikisha only like 10 to 20 minutes una masaji hii kitu. Na hapa chini ya hizi Waswahili tunaiziita makangare, hapa hizi balls zake huku chini pia unazishika, unazungusha, unapandisha tena na juu, unazungusha, unaleta tena na juu, alafu katikati yake hivi kidogo, yaani unazungusha, yani ile kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe atakuwa anajisikia mpenzi wangu ananishughulikia. Unaona, ni hii kitu tu peke yake ndio itamsaidia wewe kumfanya yule bwana kushika ile yaitwaje, umbo wake unakuwa strong kwa kiasi cha kwamba hataweza kuwa akikuingia inakuwako unalegea. Hii inamtengeza, unakuwa kama vile wanaume wengine. Maanake wanaume wengine pia wanajichukia kwa sababu anajikuta hali yake iko chini ya uume. Pili, wanaume pia nanyi msijiachilie sana ukikuta hali yako ni kama hiyo. Kuwa kuna nazi, kuna miogo, kuna hizi peanuts, njugu. Unajaribu kila wakati, hizo zinakusaidianga kukupatia nguvu kule chini. Unaona, zinakusaidia. Sasa unapata wakati tu unachukua pengine vinjugu vyako viwili, unatafuna tafuna, wakati ukiona mahali kuna nazi nazi hivi unavunja, ama pengine unanunua unaenda kuvunja, unakula. Zinakusaidia, unapata uume wako ni mzuri, unakuwa strong. Haina haja saa zote bibi yako uwe yualia kwa familia ati oh, bwanangu haniridhishi, bwanangu hani. Hizo story tuliachana nazo kitambo. Ndio sababu sasa watu wengine kama sisi tunajaribu kuleta classes kama hizi, at least zinaweza kutusaidia. So bibi mwenye uko nyumbani, tafadhali jaribu kummasaji mume wako, mpenzi wako vizuri, at least unaweza kumsaidia, inaweza kukua strong. Hata we mwenyewe hutaweza kuamini kwamba kwani kuliendaje? Na hivyo ndo kulienda. Hivyo ndo kulienda. Na mimi naongea na vitu ambavyo sitaki kukuambia ati ni vitu vya YouTube ndo vinafanya ati oh, ati ni uongo. No, this is the reality. Hii ni reality. Nataka nikuambie kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe mwenyewe katika ndoa yako, katika relationship yako wewe na mpenzi wako. Hii tu na masaji vizuri kwa upole, lakini hivyo hivyo unaongeza kwa nguvu kiasi, unaachilia, unaongeza kwa nguvu kiasi, at least unazungusha hivyo, unazungusha hivyo, unazungusha, lakini pale kwa zile mifupa mishipa hakikisha hutasugua sana, kwa sababu zisije zikapeleka damu mahali ambapo hapastahili. Tena tukirudi tunarudi tena hapa juu, tunashika tena hivyo, unashukisha kama mkono wako vizuri, unapandisha. Wewe unacheza tu, ukiweza unaweza kuweka mate pale mahali, unacheza tu na kitu yako, unacheza tu, hiyo ni mchezo wako sasa. Yeye naye atapambana na hali yake baadaye. Sawa, tumeelewana wapenzi wangu? So pia nataka niwashukuru, na subscribe, una comment na una like katika kile kibeli cha red, kile cha red pale, subscribe bell, pia notification in case of anything nitakuwa nitapost, utakuwa unaelewa. Bado tuko na mafunzo mengi. Sawa eh? Karibuni tena katika channel yangu.